Raia ikuwe calme, raia ikuwe calme, raia ifanye maoccupation yake, iendelee kufanya makazi.
Kiongozi wa jeshi la wazalendo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Amuri Yakutumba, leo hii ametoa amri nzito kwa wananchi, lakini pia kwa jeshi, na kuonyesha msimamo wake jinsi ambavyo ana uchungu na kutetea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ule mwenye anaterekaka musoko aingie ndani ya soko atereke vitu vyake. Ule mwenye anafanya uchuuzi wake kwenda huko na huko afanye uchuuzi wake. Ule mwenye analima shamba zake alime shamba zake. Ule mwenye anafuga mfugo wake aendelee na kulinda mfugo wake, sababu mimi nina uhakika kwamba adui hatafika Fizi, adui hatafika Fizi pamoja na uwezo wa Mwenyezi Mungu, adui hatafika Fizi, na ndio maana sisi tunakwenda huko.
Lakini pia ameongea na vijana wengi kwamba wanahitaji kuendelea kujiunga na jeshi la wazalendo ili kuendelea kuongeza nguvu ya uzalendo na pia kwa ajili ya kuweza kukomboa taifa la Kongo.
Kwa hiyo tunasema raia ikuwe calme na vijana wasimame, watu wote wasimame, tukue vigilant kwa ajili ya mugini yetu, sababu wengi wengi wamekwisha jiunga na M23.
Ameelezea mambo mengi, ameelezea usaliti unaoendelea katika majeshi ya Kongo, lakini ameendelea kusema kwamba watasimama na wako nyuma ya serikali kuhakikisha kwamba wanamzuia adui asiweze kuendelea kunyakua maeneo mbalimbali katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Wale watu tunapaswa tuwagundue, na itatuma tuwagundue ni ile ile raia. Wakati wote tutafanya vita, nadhani kwamba tutabakia mukadri ya collaboration.
So fuatilia hapa uweze kusikiliza nini ambacho kiongozi huyu wa wazalendo Amuri Yakutumba anaendelea kusema na wananchi, lakini pia na waandishi wa habari, lakini pia kuongea na taifa lote pamoja na majeshi anayoyaongoza yeye kama jenerali katika jeshi la wazalendo.
Tutafanya kazi kabisa tofauti, tutafanya kazi tofauti. Commandement zitakuwa zetu za radi ambazo zitatuongoza sisi katika shamba la hiyo. Nyinyi kama vile presse mnapaswa kuambia kwamba tunaelekea kwenye tutakutana, adui iko, adui mwenye anavamia nchi ndio kule tunakwenda. Sisi tuna matumaini makubwa, tuna matumaini makubwa kwenye serikali. Tunajua kwamba serikali ndio baba yetu sisi, na serikali wakati inasimama, sio serikali ya Joseph Kabila hii. Hii ni serikali ya Antoine Felix Tshisekedi, iko déterminée kugomboa nchi yetu, na ndio maana na sisi tulisema kama tutajiunga nyuma yake sababu ya kumsaidia kwa kazi ya kukomboa nchi yetu. Hiyo tu, tuko na tumaini kubwa sababu tunamuona, tunamujua na tunaona mipango anayoichukua ni mipango mizuri sana kwa ajili ya kukomboa nchi yetu.
Red Tabara, Ngumino, Twirwaneho bado wako kwenye milima ya juu ya tarafa la Fizi, na huku naambia raia kwamba unataka kwenda Goma. Unafikiri kwamba operesheni ya Ngumino Twirwaneho umekwisha kumaliza au namna gani?
Tunasema Red Tabara, Twirwaneho na pamoja na M23 ni kitu kimoja, ufahamu hiyo. Ni yote ni kitu kimoja, wote wanafanya coalition yao ya kutuattaquer sisi. Na wakati sisi tunatoka hapa tunakwenda kufuata adui huko, tunajua sisi peke ndio tunajua kama vikosi tumeacha huko, vikosi vingi tumeacha huko ambavyo vitapambana milimani na vingine vibaki barabarani kupambana barabarani. Hiyo ndio programu za kwetu.
Kwa sasa hivi bunduki, chungo za bunduki zimeweza kuelekea kwenye vijiji vya barabarani, wakati adui yuko milimani, wazalendo wote wanakuwa katika barabara hii. Hii ni kwa nini?
Mimi nakwambia kwamba mimi kama vile mkuu wa wazalendo nilichaguliwa kuwa mkuu wa wazalendo. Mipango hiyo itachukuliwa sana kwa ajili ya kuacha watu wataelekea milimani na kuangalia milimani kufata wale wenzao ambao tuliacha huko. Watu tuliwaacha huko, mimi niliacha watu huko kwenye état-major yangu ilikuwa milimani, na watu wao wengine wote wenye tutachagua hapa watapanda kule kufata wale ambao tumeacha kule, na wale wengine watafata huko. Kuna wale watabakia katika vijiji kufanya sécurité ya vijiji. Mji kama vile Baraka, kuna watu watabakia hapa kabisa kwa kulinda mji wa Baraka, na chochote kitajitokeza nyuma yetu watapambana nacho, tuna uhakika.
Ndiyo, Mheshimiwa Kamanda Amuri William Yakutumba, wito wako umeutoa hapa kwa kuhamasisha vijana kujiunga ndani ya kundi la wazalendo kwa ajili ya kutetea ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wito wako hasa unafanana na yule wito ambao Rais wa Burundi siku ya pili ameweza kutoa akiwa katika mkoa wa Kirundo, ambapo alihamasisha vijana wa nchi yake waweze kuunga jeshi lake ili wapambane na nchi ya Rwanda. Nyinyi hasa katika movement ya CNPSC, ni kipi ambacho mnaweza kuwa mmekiandaa ili raia wasiwezi kutetereka kwa kukimbia na raia waweze kujiunga kwa wingi, sababu hapa tumeona kumejitokeza watu wachache tu. Kwa hiyo ni mbinu gani ambazo mtaendeleza ili vijana waweze kujitokeza kwa wingi wajiunge na kundi la wazalendo kama vile tuliona mwaka 96?
Tunasema kwamba mbinu ambazo sisi tunapanga, kama vile unasema rais wa Burundi alihamasisha raia yake kujiunga na serikali ya Burundi sababu ya kufanya vita Dhidi ya nchi ya Rwanda. Na sisi pia tutaendelea na vikao, watu wetu ambao tutaacha hapa wataendelea kuonana na watu, kuonana na raia, kuhamasisha, kuwaambia umuhimu wa kujiunga na CNPSC nao pamoja na wazalendo kwa ajili ya kufanya nini? Ya kupambanisha adui. Sisi kabisa tuna uhakika, tunasema kama serikali iko pamoja nasi na serikali itatupatia chochote kile. Kwa hiyo najua kwamba hii ambayo nazungumza hapa, raia yeyote, kijana yoyote ule ambaye hakukuwa hapa kwenye mazungumzo hapa haya nilifanya hapa, aangalie namna gani ya kusove nchi. Hatutaacha nchi yetu mikononi mwa adui. Wote waje, sababu wakati tunapoteza hii nchi tutakuwa tunapoteza kitu kikubwa. Unajua kama Wanyarwanda wanatukamata mu mafaiblesse mbalimbali, wanatukamata mu mafaiblesse kusema kwamba sisi Wakongomani hatukwake tunajali na nchi. Sisi Wakongomani wakati wa vita tunakuwa najali na miziki, tunajali na wanawake, tunajali na pesa. Hiyo vitu inatukamata muda. Kwa hiyo ni lazima sasa tugeuze akili, vijana wetu wageuze fikra zao, wajue kwamba mtu na nchi yake. Hata unakimbia kwenda ugenini, ujue kama asiyekuwa na kwao ni mtumwa. Kama unaenda huko na una nafasi ya kurudi kwenu, huku utabaki kuwa mtumwa wa wale wetu wa kule. Kwa hiyo tutetee nchi yetu. Hatukatazi watu wanaweza kutembelea siku moja, kutembelea nchi ya kigeni. Watu wanatembea wanakuwa wageni huko, lakini wako na tumaini kwamba tutarudia kwetu nchi upo, niliacha najenga nyumba au nitakwenda kujenga kwetu, nakuja kutafuta. Hiyo ikuwe kitu ambacho watu wote wanapaswa kukijua, na ndio maana tunasema kwamba vijana waje wengi, tuangalie namna gani tutasaidia serikali yetu na serikali yetu itusaidie sisi ili tugomboe nchi yetu. Hiyo ni habari ambayo nyinyi press.